Tajalla maulidul hadi wa ammat bashairuhu albawadi walqisaba wa asdat lilbariyati bint wahb yadan baydaa tawaqqat arriqaba laqad wada'atuhu wahajan munira kama talidu as-samawati shihaba aba az-zahra'i qad jawaztu qadri bimadhika bayda anna li intisaba. Ahbab Rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mzee wetu, baraka yetu, Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Ali hafidhakallah, na viongozi wetu wa serikali walhadhiruna jami'an, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyuso zote leo zina furaha. Tumetoka min qabaili shatta wa biladi shatta, tumekuja hapa, lengo na shabaha ni kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad. Yalozungumzwa ilikuwa yanatosha, ilikuwa mukabiri sauti iende kwa sahibul maqam mzee wetu Mufti, lakini nimepewa nafasi kwa sababu nitasema kwa kuwa ni mgeni, sio ati kwamba tina ilmu au la, ni kwa sababu nimetoka mbali na mimi nikaambiwa nizungumze machache, nami nitazungumza machache ndani ya dakika 5. Hapa tumekuja kumsifu Mtume, tumepiga madufu, tukacheza kwa furaha, tukamsifu Mtume kwa kila aina ya sifa. Suala nauliza, tukitoka hapa twatoka na nini? Katika jumla yote yaliyozungumzwa hapa, kaka yangu Sheikh Uthman Maalim aligusia sana masala ya khuluq, tabia njema. Inna min ahsanil hasani khuluqul hasan. Na ndugu yetu vile vile Sheikh Muharram Ziwanda alivyokuja hapa kuzungumza akagusa nukta ya amani, na mimi nitaingia hapa hapa katika amani, kwa sababu kulingamana na wakati tulionao, kwa kuwa kuna baadhi ya wachache wanaotaka kuharibu amani, itatulazimu katika hadhara ya Mtume tuzungumzie amani, kwa sababu huyu tuliyemkusanyikia hapa ndiyo sahibul amni. Qur'ani iliteremka katika usiku uliojaa amani ndani yake. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajri. Qur'ani imeteremka katika usiku uliojaa amani. Qur'ani imekuja kuhubiri amani. Qur'ani ameteremshiwa kiongozi ashraful khalqi Sayyidina Muhammad, ambaye ndiye sahibul amni. Ni lazima tuheshimu amani. Na ninapozungumza suala la amani, sizungumzii kwa mashekhe, sizungumzii kuihusisha serikali, nazungumza amani kwa kila mwanadamu anaishi katika ardhi hii, atakiwa aishi kwa amani. Wengi katika sisi hapa, lau mtu ataulizwa, sote hapa wengi sana tunajua ya kwamba afya ya mwanadamu ni bora kuliko kitu chochote, ama sivyo? Sote hapa wengi wetu tunajua kwamba afya ya mwanadamu ndiyo ina thamani kuliko kila kitu. Turudi kwa wanazuoni. Wanazuoni waliulizwa, al-amnu afdalu am siha? Baina ya siha na amani ni ipi ambayo ni bora zaidi? Wanazuoni wakajibu wakasema, al-amnu afdalu minasiha, amani ni bora zaidi kuliko siha ya mwanadamu. Wadalilu ala dhalik, chukua dalili hapa. Wanazuoni wakasema, anna shatan law inkasarat rijliha fa innaha tasihu ba'da zamanin, mbuzi akivunjika mguu, naomba hapo mnielewe vizuri, mbuzi anapovunjika mguu, baada ya muda atapona na atakwenda kwenye malisho. Kisha wanazuoni wakasema, Hebu mchukue yule mbuzi mfunge katika kiguzo, alafu awe amezungukwa na mbwa mwitu na masimba. Fa innaha tumsiku anil alafi wala tatanawalu shay'an ila an tamut. Mfunge pale, ataanza kubabaika, anaweza kujizuia yule mbuzi asile mpaka akapoteza uhai wake. Wadhalika yadullu ala anna dharara alhasila min alkhawfi ashaddu min aldharari alhasili min jasadi alalami. Wadhalika, na hilo wanazuoni wasema anna dharara alhasila min alkhawfi, madhara ya moyo ashaddu, ni mazito zaidi, min dharari alhasil min alami aljasadi, kuliko madhara ya mtu kuumwa na mwili. Tuchungeni amani, tuheshimu amani. Wale ambao wanaotaka kuchefua amani, naomba dua kama aliomba Nabii Musa. Maana Nabii Musa aliletwa habari kwenye Qur'ani, ukisoma Suratul Qasas aya ya 20 mpaka 21, alikuja wajaa rajulun min ahli almadinati yas'a qala ya Musa, akamwambia innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluka fakhruj inni lahu minan nasihin. Jamaa wamepanga njama wanataka kukuua, kimbia na kupa nasaha mimi. Nabii Musa fakharaja minha khaifa, akatoka hali ya kuwa na nini? Ana hofu, amani hana tena. Alinyanyua mikono akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi najini minal qaumi dhalimin. Na sisi twasema hawa wanaotaka kuchefua amani, twanyanyua mikono yetu twamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi najina minal qaumi dhalimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amani, mtume na amani.
Tume na
Unajua.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali. Baadaye tutafanya utambulisho wa mashekhe na watu mbalimbali waliohudhuria. Mheshimiwa Mufti, leo mdudu wa umeme anatufatafata kweli hapa. Sijui katokea wapi. Mara utasikia taa hii haiwaki, mara hii haiwaki. Nimesimama hapa kusema neno hii yafuatayo. Hadhara hii imehudhuriwa na wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Wamekuja na gharama kubwa sana, masafa marefu. Jambo moja ambalo Mheshimiwa Mufti ametufundisha kuheshimu watu na vyeo vyao na nafasi zao. Hili ametukochi vizuri. Popote nasema mtakapokwenda, akikujieni mgeni mtambueni, mumpe heshima yake haki. Na haya ni mambo ya Mtume Muhammad.
Sayyidina Muhammad tikieni.
Nimekaa tumeiandaa hadhara kwa nguvu na watu na mialiko na kila kitu. Sasa nataka mnisaidie, natoomba mbele yenu kwa heshima na taadhima, mnionee huruma mimi na mnionee huruma hii hadhara iliyoandaliwa kwa muda mrefu sana. Tutambue vyeo vya watu waliokuja, ambavyo haizidi dakika 10 15 swali linakuja. Hivyo kweli mtu atoke atokako mpaka nje ya nchi ya mji huu, sio kuzungumza wote, watu wasinielewe vibaya, walau wakutambua tu, asitajwe hata jina kama fulani kafika. Hebu ichukue hadhara hiyo ipeleke katika baraza lako. Mtu akaja na madege kafanya nini, afike katika baraza, afike hata asitoe salamu. Hii Mheshimiwa Mufti katufundisha, mchukue ustahamilivu kidogo kwa kuheshimu vyeo vya watu, safari walizotoka, wamemfuata Mtume Muhammad. Binadamu ukimfanyia hivi, kesho kesho kutwa hata ukimuita saa ngapi anakuja. Hakuna kiumbe asiyotaka kuheshimiwa. Kwa hiyo hili nalitolea mapema angalizo na kuombeni kwa heshima na taadhima.
Mlivumilie pale watakapokuwa wakitajwa viongozi kwa majina yao, hata wakifika 35 ambao nafikiri hawatozidi dakika 20. Lakini kweli mtu atoke safari afike asitajwe kabisa kama kahudhuria katika ile eneo, kwa hakika nakwambia anaondoka kaumia. Kwa hiyo inshallah tapatikana muda wa kuwatambulisha viongozi waliokuwepo, na inshallah takwambieni wa kwanza nani kuzungumza. Atakayefungua mlango wa mazungumzo atakuwa ni Sheikh Uthman Maalim kwanza insha Allah, alafu wengine tutakupa, kwa sababu hadhara jamani zinaharibiwa. Mimi wacheni leo niseme, haiwezekani watu wote wakusanyike namna hii ikisha paishiwe dufu tu na kasida tu, alafu kuna maskhara siku hizi yamezidi kwenye maulidi, vichekesho vife, magharama makubwa sana natumika Mheshimiwa Mufti, alafu ikisha watu yasiseme maneno ya maana, maneno ya maana. Unashika spika siku, mimi natoa ushauri shekhe, kama hujisikii kuzungumza sema hivi, wal afwa minkum, leo jamani nisamehe, mafua yamenishika, kuliko kutumia muda kufanya mzaha katika hadhara. Leo mimi nalitamka neno hili, mdogo wenu, mwanafunzi wenu, msicheze na Mtume Muhammad. Ukimnyoshia Mtume mambo yake ya kwako atanyooka, yani kidogo tu. Kwa hiyo leo niliona niyaseme haya kwamba maskhara kwenye maulidi yamezidi, na hasa natamka wazi maskhara ya kuleta mambo ya mpira maulidini katika kiwanja hiki, kwa namna nilivyorithishwa na niliitwa na watu wakubwa ambao niliwawahi, wakaniambia maskhara wache wafanye wengine katika hadhara ya Abbasia, koma usijaribu. Kwa hiyo nilikatazwa kufanya mzaha katika hadhara hii wa aina yoyote, nakwambia wene hadhara yao watakunyang'anya. Kwa hiyo natoa tahadhari na nausikum wa nafsi, muogopeni Mtume Muhammad, heshimuni vikao vya Mtume Muhammad. Hata wale wanaopinga maulidi wakiona heshima na taadhima hawana la kusema. Maskhara yamezidi kwenye maulidi, vituko vimezidi kwenye maulidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazi ianze na kuachia MC. Mimi nitaanza na viongozi kwanza wa serikali, ambayo mbele yetu tunaye Dr. Suleiman Jafo, waziri wa viwanda na biashara. Mheshimiwa, naomba usimame utoe salamu. Viongozi hawa wa serikali wanapofika tuwatambue. Mpe speaker tu. Tu mic. Wala hakuna dakika zingine. Twende toa salamu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam. Mheshimiwa, unazidi kuwa kijana, nashukuru sana. Naam, tumejiwa na kipenzi chetu Mheshimiwa Abdullah kwanza sijama, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara Suleiman Jafo kwa nafasi yake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio title yake, Waziri wa Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Abdullah Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, kitoweo, kakaangu mpenzi anavaa kishari. Huyu khalifa huyu atatoa salamu, lakini baadaye ndio atakayezungumza kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Kamtuma, atazungumza kwa niaba yake. Ana ujumbe maalum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa Mufti, tunafanya hivi kwa kufata nidhamu ulizotufundisha. Tambueni watu kwa nafasi zao. Zamani tulikuwa hatuna, kwa hiyo tunafata utaratibu uliotuwekea. Tunaye Mheshimiwa Jerry Silaa, rafiki yangu, kila siku kama utafikiri mwanafunzi wa shule mwili wake portable. Mheshimiwa Jerry Silaa, waziri wa habari na teknolojia ya habari na mawasiliano, toa salamu. Umependeza na kanzu.
Mashallah.
Mashallah, mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullah. Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ametoka kidogo, ana udhuru, alikuweko naye waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi na ajira na vijana, lakini tunatambua uwepo wake, ametoka kidogo kwa dharura. Tunaye ndugu yetu Khalifa, ni katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, Shekhe Khalifa anadhikiri, Sharif Tahir, toa salamu. Mpe tu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mchapakazi. Doktor. Alaikum salam, doktor, mchapakazi kweli kweli. Kwa kipande hiko sasa tunaweza kuendelea, atakayezungumza inshallah.
Ni kuwatambua mashekhe wa mikoa waliofika hapa, na naanza na Shekhe Isa Batuza, shekhe wa mkoa wa Songwe, jirani na Zambia, umetoka mbali kabisa. Karibu tuwe salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaye Shekhe Muhammad Kadidi kutoka mkoa wa Manyara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Tunaye Shekhe Hassan Kabeke kutoka mkoa wa Mwanza, maarufu kutoka kanda ya Ziwa, ana vyeo vingi, katibu wa wasomaji maulidi Tanzania, katibu wa mashekhe wa kanda ya Ziwa, alafu kuna cheo kipya nitakitaja baadaye.
Kilisha kanda ya ziwa yote.
Toa salamu kaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Huyu ukimtaja Sheikh Kabeke sema mwamba wa kanda ya ziwa.
Naam, tunaye shekhe wetu mpya Shekhe Jamaluddin Salum kutoka Mutahara, Mtwara. Babu, toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum. Naam, tunaye rafiki yangu, shemeji yangu, kaka yangu Shekhe Mustafa Rajab Shaaban kutoka mkoa wa Dodoma, Dodoma ya makao makuu. Shekhe mjanja kabisa, akapata eneo zuri kabisa. Msimsahau tu mzee wetu Mheshimiwa Mufti. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran mashekhe wa mikoa tayari. Shekhe Hamisi Abbas Mtupa ndio MC.
Lakini Sheikh mtambue.
Ni shekhe wa mkoa wa Pwani, lakini mwenyeji wa mashekhe wa mikoa ni kaka yangu mwalimu wangu Sheikh Walid Alhadi Omar Kawambwa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Yuko hapa na ana kazi maalum, ndio maana.